Wapendwa katika Bwana, za asubuhi. Sasa hivi ni saa 11 na nusu na nusu. Nimeshindwa kulala, nimeamka kupika chai ya rangi. Nataka tu huu moto unichome nirudi hata nikalale. Oya, gego inauma. Nashindwa kucheka. Kuna mtu jana nimemwambia anaumwa magego, ananicheka, ananiambia mtu mzima gani anaumwa magego? Oya, inauma. Umeona macho amevimba. Yaani nilikuwa in the middle of usingizi. Hapa ni kama kuna saa ya ukutani imewekwa inapiga zile sekunde ti ti ti. Yaani kuna ile hali kama kuna kitu kinataka kutoka alafu hakitoki. Oya, inauma. Sasa ukimsimulia mtu unaumwa gego at such age, si naonekanagaje? Si naonekanaga nadanganya, ile ndo naumwa hivyo sasa. Kwani naomba leo niulize madaktari, kitaalam mtu anatakiwa kuacha kuumwa hiki kitu akigonga umri gani? Kwa sababu nishakuwa kama kituko, ukimwambia mtu ninaumwa gego anakuona kama unadanganya, sijui unatania. Wengi wanashika kunicheka, ile inauma. Yaani huku nyuma imevimba, nyama imevimba. Sasa ukifunga mdomo muda mrefu ndo kama vile unaipa muda wa kuuma vizuri, unless otherwise unywe dawa ya usingizi ulale usisikilizie. Sasa mimi nalala nageuka nageuka nageuka, nimeshindwa. Ni hivi, hata jana nilikuwa na rekodi ile video kuhusu watu wa Mbeya ili nipate usingizi. Hii hapa chai nilokunywa jana usiku, hii hapa, unaona? Yaani nilivyokunywa ile maumivu yakapoa kidogo, nduki kitandani. Chai ya sasa hivi tena ni hii hapa. Hii ni ya jana, nikaenda kukimbia kula. Yaani hii ndio inasaidia hata yale maumivu yapungue ulale. Kutafuna uwezi. Kumeza tu mate, unakaa vile unakinga fimbo unafanya inauma. Sasa kama mate yanaumiza kumeza, unakulaje bro? Mwenetu unakulaje? Swali ni moja. Yaani hii hali inakoma umri gani jamani? Mbona mimi ni mzee tu? Sije ikafika step nimezaa mtoto anaumwa gego na mimi naumwaga gego.